Waheshimiwa, tunawaheshimu. You are the leaders. We are ready to work with you. Lakini tafadhali issue ya usalama usiweke siasa. Hiyo tuwachie sisi, tutapambana naye. Kwa sababu usalama ndio kigingi ya uchumi, ya investment, ya our livelihood, maisha yetu. So ukileta siasa kwa mambo ya usalama, tafadhali utakuwa unapoteza. And we will be taking this country down the dogs. We are not ready to see Kenya going down to the dogs. Therefore, we will deal with any politician who is likely to hire goons. We are going to withdraw his security na hatutacheka na hawa. Kama ameona akae na wauni kama security ajipange, basi aturudishie wale security yetu. Sisi pia tunahitaji our numbers, tunahitaji our officers kwa kazi. Akae na hiyo magoons yake akitaka, lakini security tunachukua. So they have hard decisions to make. Either wakae na hiyo security na wawachane mambo ya hooligans. Kama sio hivyo, wakae na hawa, tupambane na hawa, tukutane kwa kiwanja. I'm appealing to them, please do your politics with principles and maturity. Do your politics based on ideas and not individuals. Do your politics on development and not chaos. Kenya is bigger than all of us. It's our country. We cannot lose Kenya because of an individual or two. Haitawezekana. So wanasiasa, tafadhali fanyeni siasa kwa njia ya utaratibu bora, mwachane mambo ya kubebana na vijana, na sitakubali.